Mzee wangu, kama nilivyokuambia, hizo ndo tabia za mtoto wako. Amekuwa na tabia za ajabu ajabu za kijinga jinga ambazo hapa sizielewi kabisa, yani zinatokana na nini? Kama leo hayupo nyumbani, mimi nimerudi nampigia simu ananiambia eti oh, chukua funguo ipo hapa chini ya mlango. Mimi wa kuniwekea funguo chini ya mlango kweli? Kweli kabisa. Eh? Hivi bamkwe, unaona sawa kabisa hicho anachokifanya? Amebadilika sana binti yako, badilika sana na nishamwambia lakini anashindwa hata kunielewa. Na mara ya mwisho nakumbuka upokopo unaniozesha yule binti, umeniambia kabisa binti mwenye heshima, binti mwenye ustaarabu, binti mwenye tabia ambazo ni njema kama ulivyo wewe baba yake, upo katika wadhifa mzuri, basi hata hivi vile atakuwa ni binti ambaye mwenye nidhamu. Lakini akona sasa hivi kabadilika kabisa, kama mjinga, kama mshenzi kabisa yeye.
Kwanza mimi nikupe pole kwa tukio ambalo limejitokeza. Sawa sawa, nikupe pole, lakini pia nisiwe mwingi wa maneno. Maanake kila ninachofikiria kukizungumza sasa hivi nahisi labda pengine kitakuwa kiko sawa. Lakini labda nataka niulize swali moja. Hii tabia yake ya kutoka hapa nyumbani na kukuachia funguo chini ya mlango ili wewe uchukue ufungue mlango uingie mwenyewe ndani, hii tabia ameianza lini?
Mzee wangu, ana wiki ya pili hii sasa. Lakini mimi nimevumilia tu nikijua kwamba nikimwelekeza basi atafanyaje? Atanielewa. Sikutaka hata kukufikishia wewe. Lakini ni wiki ya pili sasa amekuwa na hizi tabia za ajabu na chafu. Eh? Kifupi mpaka mimi nashindwa kuelewa kabisa mke wangu amekumbwa na nini. Nakumbuka mara ya mwisho ulivyoniozesha yule binti, ukaniambia kwamba ana tabia njema, ana tabia safi, yupo vizuri tu kama baba yako yuko na wazifa mzuri, lakini imekuwa tofauti kabisa kabisa, nashindwa hata kuelewa amebadilika na nini.
Sawa. Kwa hiyo unataka kuniambia maana yake binti yangu ameanza tabia mbaya sasa. Sawa. Sasa nikuulize swali lingine, wewe kama mwanaume wake, baada ya wewe kugundua kuwa ana tabia hizi mbaya, je, ulijipa nafasi ya kumchunguza mkeo? Na baada ya kumchunguza ulipata nafasi ya kumwita kama mwanamke wako, ukakaa naye ukamwambia kwamba mimi mume wako sipendi hiki, sipendi hiki, sipendi hiki, napenda hiki?
Mzee wangu, mimi nina mambo mengi ya kufanya. Sawa? Nina mambo mengi ya kufanya. Natakiwa nitafute pesa kwa ajili yeye ale, avae na awe vizuri. Sasa hayo mambo kusema mimi nikamchunguze, sijui huo muda babangu mimi sina. Unaona vizuri. Lakini niliwahi kukaa naye na kuongea naye, nikamwambia bwana mke wangu njia unayopita sio vizuri hivi. Lakini alichonijibu ni tofauti kabisa, ananibinulia midomo, ananinyali mpaka mimi, ananinyali mimi. Hey.
Kwa hiyo kimsingi ana tabia mbovu.
Ana tabia chafu.
Sawa. Sasa pole sana kwa mara nyingine, lakini pia akirudi mwambie nina kikao na nyinyi.
Aha, sawa.
Leo mje nyumbani pale tutazungumza, tutapata mwafaka wa mambo yote.
Basi sawa.
Basi haya, inshallah.
Haya mzee.
Haya.
Debora rafiki yangu, kwani unanionaje au unanichukuliaje? Maana mi naona unanisimanga.
Sikia rafiki yangu nikwambie, sio kwamba nakusimanga, ila nachokwambia ni cha ukweli. Kwani usitulie na mme wako? Mbona umepata bahati ya kuwa na mwanaume mzuri eh? Mwanaume anakujali, anakupenda, lakini matendo unayomfanyia shoga yangu, hapana, sio kweli hmm? Mwana mwenzio naenda kupata mtoto wa pili kwenye ndoa yangu, lakini mwenzangu sasa hivi ninavyojua unakotoka sasa hivi unatoka kwa wanaume. Ukipata mimba utasema ya nani? Si ya mmeo. Unajizolea mazambi ambayo sio. Kwani usitulie na mme wako hmm?
Debora rafiki yangu, nashikisha. Unaonaje ukawa mama ushauri eh? Ama ukafungua kadarasa fulani hivi cha kuwapa watu ushauri, au ukafungua kanisa. Unajua sasa hivi watu ni wengi, wanakosa watu wa kuwapa ushauri kama wewe. Sasa wewe ushatokea hivyo wa kumpa mtu ushauri. Sasa mimi nachokushauri rafiki yangu, ufungue darasa la watu kuwapa ushauri, itakuwa ni vizuri sana, tena utakuwa umewasaidia wengi. Sasa rafiki yangu, nikwambie tu kitu, mimi tena hapa sina muda wa kukaa kusikiliza mawaidha yako, sijui kusikiliza ni ushauri. Mimi sina huo muda, naomba niache na utoka kwa ile rafiki yangu.
Mke wangu pamoja na mwanangu Jeni, mimi nimeitisha kikao hiki cha dharura kwa sababu kuna jambo kidogo haliko sawa. Na jambo hili linahusu hao wanandoa wawili, yaani Bwana Ima pamoja na mtoto wetu Jaki. Kuna sintofahamu imetokea katika ndoa yao, na haya maelezo amenipa Bwana Ima. Sasa nikaona si vema haya mambo yazungumzike huko tu, nikasema nitaitisha kikao ili tukae tuzungumze na tupate suluhu. Kwa hivyo nitampa nafasi Bwana Ima ataelezee mwenyewe, lakini natoa angalizo. Katika kikao hiki sitotaka mtu mwingine aongee chochote bila mimi kumruhusu. Anatakiwa msikilize mwenzie anaongea mpaka anamaliza. Akimaliza mimi ndio nitatoa ruksa nani azungumze. Bwana Ima, endelea.
Mimi mzee nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi ya kuzungumza. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba mke wangu sasa hivi amebadilika sana. Mke wangu amekuwa na tabia za ajabu. Mke wangu sasa hivi ananijibu anavyotaka yeye. Na nikisema labda nijaribu kumrekebisha kwa namna moja ama nyingine, anawaka. Hataki kabisa hata kusikia swala la mimi kumwambia yeye hajirekebishi. Sasa hili jambo limekuwa likinitatiza sana. Maana sasa anaweza akaondoka nyumbani, akarudi muda anaotaka yeye. Unaona bwana? Na ukimuuliza majibu yake anayotoa hayaeleweki. Kwa hiyo sasa nikaona kwamba ili tusifikishane mbali, ili tusifike mbali sana, nikaona bora ni kufuate mzee wangu, wazazi wetu nyinyi mturekebishe juu ya hili kwa sababu nyinyi mna hekima zenu. Kwa hiyo na ndio maana leo tuko hapa mzee wangu.
Sawa. Mimi nimekusikia vizuri. Mke wangu, umemsikia Bwana Ima anachokisema?
Nimesikia vizuri sana mume wangu. Ila siku hizi watoto waga wanabadilika. Inawezekana na mtoto wetu pia ana makosa.
Nini? Nini? Nimekuruhusu uzungumze? Yaani kitu gani ambacho amekizungumza yule bwana kikakupa nafasi ya kujua kabisa kwamba mtoto wetu Jaki amekosea? Kwa sababu mimi Jaki bado sijampa nafasi ya kuzungumza. Na nimetoa angalizo hapa sasa hivi.
Basi mume wangu.
Kaa kimya, sio basi mume wangu. Una adabu kabisa. Mwanangu Jaki, mwanangu kipenzi. Hebu zungumza na wewe mama.
Baba, kwanza maneno yote aliongea mume wangu hayo yote ni ya uongo. Huyu mwanaume anarudi usiku, hela ya matumizi ya achi, anakuja amelewa, yaani analewa mpaka anabebwa, hajitambui, hajielewi, analetwa nyumbani usiku wa manane. Mi baba, yeye ni tabia ya huyu mwanaume imenichosha kwa kweli.
Mke wangu, unajua vitu unavyokuwa unazilisha
Nini baba? Nimekupa ruksa ya kuzungumza? Wewe si nishakupa ruksa ya kuzungumza. Sasa hivi ni zamu ya mwanangu kipenzi. Unatia neno gani tena hapo? Mbona unaleta uhuni kwenye kikao? Mbwa wewe. Nimekupa nafasi ya kuzungumza? Shenzi kabisa wewe. Mbona unaingilia ingilia mambo? Hala. Una adabu kabisa wewe. Haya mke wangu, umesikia mtoto anachokisema sasa?
Nimesikia vizuri.
Una lolote?
Ila mume wangu, katika hayo inawezekana na mtoto naye ana makosa huyu. Hebu tujaribu kuhoji vizuri na huyu mwenzake aeleze vizuri, kwa sababu hapo, kwa sababu wako juu juu ndio maana hatuelewi vizuri.
Mimi nataka nikuulize wewe swali labda. Unazungumza kwamba inawezekana na makosa. Kwa pointi ipi ya msingi ambayo ameizungumza huyu Jaki ukagundua kwa haraka haraka yeye ana makosa?
Mume wangu, haiwezekani.
Kaa kimya, kaa kimya. Mwanangu Jeni, kwa unavyoona mtoto wangu kipenzi, sawa?
Abe baba.
Kwa unavyoona ndugu yako anaweza kufanya hayo aliyosema huyu bwana?
Hapana baba. Dadangu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nahisi shemeji atakuwa muongo kabisa huyo. Alafu ingekuwa mambo, yani angekuwa mambo kama mambo haya wangeongelea kule kwao yakaisha. Huyu shemeji kaleta shari zake hapa aje kwambia na wewe babangu mchukie tu dadangu. Dadangu hata hana makosa yoyote.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Mimi nataka nitoe uamuzi sasa. We bwana, kinachoonekana wewe unamsingizia huyu mwanamke wako. Wewe ndio una tabia za kihuni. Wewe unakunywa pombe, unarudi usiku. Yaani maneno aliyozungumza mwanangu Jaki Mwanangu kipenzi, yameniingia mpaka moyoni. Amezungumza kwa uchungu mkubwa na masikitiko makali. Kwa sababu wakati nakuangalia wewe sijaona hata ukizungumza kwa masikitiko. Kwa sababu kwa hiko tu kinaonesha zaidi kwamba ulichokizungumza ni uongo mtupu. Imeniuma sana. We kijana, mimi nilikuamini sana, lakini kumbe ni mshenzi kabisa. Sasa basi, kwa sababu mimi ni baba na ndio mwenye mtoto huyu, ninaamua kama ifuatavyo. We bwana, kuanzia sasa hivi wewe na Jackie mshaachana. Ndoa imekufa, mapenzi yamekufa. Au mwanangu Jackie nakosea?
Kweli kabisa baba, unavyoviongea vyote sawa. Mimi huyu mwanaume nimemchoka.
Mwanangu kasema ni kweli. Kwa hiyo hapa ndoa hakuna.
Lakini mzee,
Lakini nini? Lakini nini? Unataka kujitetea kitu gani? Yaani wewe kijana, kwa jinsi ulivyo mweusi, nimekubariki, nimekupa mtoto wangu mweupe umuoe, bado uliziki. Nilijua wewe mweusi na roho yako itakuwa nyeupe, lakini wewe mweusi, macho meusi na roho yako nayo nyeusi. Mtoto wangu huyu anatakiwa olewe hata na matajiri, hata na watu maarufu, mashuhuri, rangi yake inaruhusu, mzuri kwanza. Lakini nimekupa wewe kapuku, mbwa mmoja, kenge wewe, pumbavu kabisa. Bado hujioni kwamba umepata bahati, unajiona kama vile wewe ndiyo mtu ambaye mwenye bahati. Ama kweli mwenye bahati ya bahatiki, mbwa wewe. Na taratibu za ndoa zilivyo, ukiachana na binti yangu, maana yake mnagawana mali nusu. Haijalishi ulitafuta wewe, ulitafuta kwa jasho lako. Na hizi mali za wewe na mwanangu na nguo zake nitazifuata mimi kesho, na mgao wa mali nitaufuata mimi kesho mapema sana. 12 niko kwako, hakikisha utoi chochote pale. Utoi chochote pale. Mgao upite na mwanangu utanitajia vitu ambavyo viko ndani kwenu, sawa?
Sawa baba.
Mchuma wote, hata kama amechuma yeye, tafsiri yake mtu akimuoa mtu vitu ni vyenu wote. Haya, nenda. Wewe Jackie, ingia ndani.
kaa hapa chini. Sasa mzee wangu, mimi naona sasa heshima ambayo mimi nimekupa wewe hauitaki. Hekima ambazo mimi nimekufanyia wewe hauzihitaji. Naona sasa wewe unataka tupelekane king'ombe ng'ombe, tupelekane kipunda punda, ndivyo unavyotaka wewe. Sasa basi nikwambie kitu kimoja. Wewe hujamwambia babako mimi ni nani eh? Haukumwambia, si ndio? Sasa acha nikutosheleze mzee. Unajua sisi watu wa usalama wa taifa huwa hatuzungumzage maneno mengi sana. Sisi ni watu wa kutekeleza tu. Sasa mimi nakubaliana na wewe vizuri tu kusema kwamba niachane na mtoto wako. Ndoa umeivunja. Na kama ndoa umeivunja, unataka kwamba mali nigawane na mtoto wako. Sawa sawa. Sasa mimi nakwambiaje? Wewe ndio uliovunja mkataba huu pasipo kumshirikisha mtu yeyote zaidi ya mkeo na watoto wako wanaokusupport. Unaona vizuri? Sasa basi, nadhani sheria za kuvunja mkataba unazijua. Mkataba ukishavunjwa, basi wewe ndo unapaswa ulipe fidia. Nakumbuka mtoto wako uliniozesha kwa mahari isiyopungua shilingi milioni 10. Achana na ng'ombe, achana na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo wewe umevihitaji. Hivyo vingine mimi sivihesabu. Ila nahitaji milioni 10 yangu irudi. Tena na fidia shilingi milioni 10 nyingine kwa 20. Tunaona vizuri? Na kitu kingine, sasa hivi hapa natoka na kwenda za kituoni. Na nachukua askari kule na kuja nao hapa. Wanakubeba, wanakupeleka kule. Tunaona vizuri eh? Na wakisha kupeleka kule kuna sheria mimi nitaitoa. Utapigwa viboko visivyopungua 30.
Baba, viboko
Nyamaza. Nakuita ah.
Viboko vitano utapigwa na mkeo. Na viboko vingine vitano utapigwa na mtoto wako. Na viboko vingine vitano utapigwa na mtoto wako huyu. Na viboko vitano vingine utapigwa na askari wasiopungua watano, kwa maana kila mmoja ni kimoja kimoja. Na viboko 10 nitakupiga mimi mwenyewe. Kwa sababu haya yote wewe umeyataka. Sina muda wa kupoteza. Mimi natoka.
Mkwe. Mwanangu, wewe ni mwanangu. Nisikie mkwe. Unajua vitu vingine hivi ni vidogo tu. Unaelewa vizuri? Sio vya kuenda mbali. Eh? Sasa unataka kwenda wapi mkwe? Mwanangu. Lakini kitu gani? Eh? Wewe kijana wa watu mstaarabu kabisa huyu. Kijana wa watu anaonekana mpole, ana nidhamu, hana maneno ya kihuni, hana mambo ya kihuni, hana tabia mbaya. Unakuja kumsingizia. Kwa nini unamsingizia? Kwa nini umeongea maneno ya kumsingizia kwenye kikao? Unapozungumza lakini umeridhika mimi kupigwa viboko? Eh? Na mbona hujasema toka muda wote kwa mama yako huyu ni usalama taifa? Alafu mwanamke uko una akili, uchangii chochote. Muda wote tunazungumza kikao usema na mume wangu, watoto wasameheane, waende kule, uchangii chochote.
Lakini mume wangu
hakuna cha lakini hapa. Bwana mkubwa, chukua mkeo, malizana kule nyumbani kwenu. Nenda na hapa sitaki kukuona mwaka mzima, msikie? Yake hapa sitaki kukuona mwaka mzima. Kaa na mumeo, mkae kule muyamalize. Ndoa yenu nzuri, kijana watu mstaarabu sana huyo. Ana upendo, mimi namuona. Kijana watu ana nidhamu kubwa. Mpole. Hana hata mabaya yoyote ya Rabbi Mungu. Chukua mtoto wako, chukua mkwe, chukua.
Baba, lakini nateseka.
nenda kwa Unateseka nini? Nenda.
Mama. Nyanyuka.
Nenda na meo. Ah.
Nyanyuka takuwa nyumbani, twende.
Kijana watu mpole kabisa, baba anateseka nini na nini? Hebu wewe, hebu inuka msindikize mwanao kule kwa nani? Inuka msindikize mwanao.
Sio sawa.
Na inuka msindikize. Msindikize mkwe. Nakupa kusindikize nani? Hakikisha anafika. Au mwanangu nakosea?
Baba, mimi naona kabisa dada yupo sawa. Amekwambia
wewe msindikize kule.
Mume wangu lakini sio sawa.
Au mwanangu nakosea?
Baba, hapa unakosea babangu. Dada kashakuelezea kila kitu.
Wewe na wewe mwanangu jiongeze. Wewe mtu ushasikia usalama wa taifa.
Kwa sababu unaogopa usalama wa taifa.
Viboko mwanangu unazika vipi kwa viboko? Ushasikia mtu sema jamani watoto wangu, si mnapokuwa mnaolewa, mnatakiwa mseme mnaolewa na watu wa namna gani?
Sasa baba hapo kosa dada kukuambia kwamba anaolewa na mtu aina gani?
Wewe nadhani mimi na nguvu gani ya kuzungumza hapo?
Lakini sasa anaenda kuteseka.
Kwa hiyo mwanangu umelizika kunipiga viboko?
Hapana babangu, mimi
kwa mmeo, kwa mmeo. Kwa mmeo.
Sasa baba,
kwa mmeo sitaki swali.